Yaani we Mai, unajiamini yani? Umeniita kwenye upenuni hapa wa nyumba yenu. Babako kweli hayupo kweli?
Baba yuko shamba.
Ah, ndio maana ikawa unajiamini. Sasa mbona umekaa hivyo?
Hamna kitu.
Hauna wasiwasi wasiwasi?
Sina hata wasiwasi.
Basi usiwe na wasiwasi bwana. Kwa sababu unajua mzee Tobo hapa hata akaja mimi kuona, hebu unanionaje mie nilivyokuja na kapelo leo? Mzee Tobo akija akiniona na ile kapelo tu mwenyewe atasema da, mwanangu sasa kachagua. Uongo?
Kweli, kwa sababu umependeza.
Eh, sio mimi. Au nigeuke kidogo.
Nakuona umependeza.
Wow. Yaani mimi ndo nakupendea hapo tu. Unanisifia kila siku.
Wewe mzuri.
Mimi mzuri, si unajiona mwenyewe na videvu devu hivi, videvu vya kipanga. Ah, jamani ndio raha hapa. Mzee Tobo hatokei kweli hapa. Sasa Mai, Mai, wazee wangu wanajipanga kuhusu kuja kwenu.
Hatokei, yuko shamba.
Ili swala usije ukalifanya mchezo. Eh.
Sawa, hamna shida.
Sasa mbona una wasiwasi wasiwasi?
Sina hata wasiwasi.
Basi okay. Hapa tutakaa mpaka saa 1 leo.
Unajiamini?
Sana. Sasa sijiamini kwa nini?
Najiamini.
Utanipasua mwenzako. Maana kila saa unakuja majani, unanunua au nami kupiga. Onaje hapo fresh?
Najisikia raha.
Leo na enjoy kama uko Forodhani huko.
Ndio.
Ah. Yaani mzee Tobo mimi baada ya kushakuja akiwa mkwe wangu. Sana yule. Hey. Yaani mzee Tobo na
We habisi wewe.